Kanisa la Moravian Tanzania, Jimbo la Kusini Magharibi, ushirika wa Mtakuja uliopo Mbalizi. Harambee ya ujenzi tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka 2024. Risala kwa mgeni rasmi. Utangulizi. Ndugu mgeni rasmi, kwanza tunapenda kumshukuru Mungu wetu aliyetujalia uzima na afya njema hadi kuifikia siku ya leo. Bwana apewe sifa sana. Pia tunakushukuru wewe mgeni rasmi na wageni waalikwa wote kwa kukubali mwaliko wetu wa kuja kushirikiana katika harambee yetu hii kwa ajili ya ununuzi wa nyumba ya ushirika kwa ajili ya mchungaji. Ndugu mgeni rasmi, tangu tumepata ushirika huu hatuna nyumba ya mchungaji, lakini kwa bahati nzuri pana nyumba ambayo tunakusudia kuinunua ili itumike kwa ajili ya mchungaji wa ushirika, ambayo iko jirani kabisa na kanisa, ambayo inauzwa kwa thamani ya shilingi milioni 50, na hizi ni pamoja na gharama ambazo tuliambiwa. Kwa ajili ya upekee huo tumeona tuwe na harambee. Hivyo kupitia wewe mgeni rasmi, wapambe, waalikwa na Wakristo wote kwa ujumla, tunawategemeeni sana kutusaidia kufikisha thamani hiyo ya gharama ya ununuzi. Ndugu mgeni rasmi na waalikwa wote, tunatanguliza shukrani zetu za dhati kwenu kwa kuja kushirikiana na sisi katika harambee ya siku ya leo. Hivyo karibuni sana katika ushirika wetu wa Mtakuja, na Mungu awabariki sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naizungumza, naitwa Mwalimu Anthony William Mwaselela, ni mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo kwa leo, pamoja na majukumu yote, lakini pia ninao ujumbe mkubwa wa mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa sana mpendwa wenu na rafiki yenu Patrick Mwalunenge. Anawasalimieni sana. Anasema hongereni sana kwa kumtumikia Mungu. Naomba nitoe sasa salamu za mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, mpendwa wetu Patrick Mwalunenge. Kwa hiyo napotoa salamu hizi mjue kwamba Chama cha Mapinduzi kinawapenda sana Wakristo. Mheshimiwa Mwalunenge anawasalimieni sana, lakini anawatia moyo, endeleeni kufanya kazi ya Mungu. Na yeye kwa upendo mkubwa amekuwa akifanya kazi za kusaidia makanisa katika jimbo lake la Mbeya na Tanzania kwa ujumla wake. Amekuwa akitoa misaada huku na huku, na yote hayo na yeye anatamani siku moja Mungu akaweze kupokea sadaka zake. Na leo katika ushirika huu wa Mtakuja, kwa mwaliko mkubwa ambao mchungaji wenu alifika pale ofisini na yeye alipokea kwa mikono miwili, anasema asanteni sana kwa kumwalika. Alitarajia awepo yeye mwenyewe, lakini leo kuna ziara ya waziri wa TAMISEMI yuko huko, ndiye akaniomba mimi mjumbe wa kamati ya siasa ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, ndugu Anthony William Mwaselela ni mwakilishi. Naomba sasa kwa heshima kubwa nitoe ahadi yake ya shilingi milioni 1. Ameahidi shilingi milioni 1 ambayo ataitoa siku ya Jumanne. Kwa hiyo naomba mchungaji tuje pale ofisini, shilingi milioni 1 atatoa pale ofisini. Tuendelee kumwombea, ni mtu anayempenda Mungu, anapenda wanambeya sana. Lakini baada ya salamu hizo, naomba na mimi niunganishe. Na mimi nao mwaliko wangu Wa kipekee. Naomba nitamke niseme, na mimi nitawachangia shilingi 500,000 ili kusudi wazo la kununua nyumba ya shilingi milioni 50 likamilike. Mheshimiwa Patrick Mwalunenge ameanzia hiyo shilingi milioni 1 na mimi nimeanzia shilingi 500,000, lakini kuna siku nyingine tutaendelea kuwaunga mkono. Mungu awabariki sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Leo sisi tulipanga kwamba iwe hivyo, tuweke harambee, lakini hatuna hata chochote ambacho tungeweza kufanikiwa kama Mungu asingeingilia kati kufikia mapato tuliyoyapata. Nipende kumshukuru Mungu sana sana kwa wageni wetu wote kutoka maeneo mbalimbali. Tumealika wageni wengi waliotuchangia, tunawashukuruni sana sana, na walioahidi tunawashukuruni sana sana sana. Tunawashukuru kwa pale mlipotoa. Ninaomba Mungu akawazidishie. Mungu wetu sio dhalimu, hamdhulumu mtu ila anamjazia mtu. Ninaomba baraka za Mungu ziende pamoja na ninyi mahali mlipotoa, wageni wetu waalikwa, viongozi wangu, naomba mnifikishie asante kubwa sana. Viongozi wangu kule ambako tulikuja juzi mkatupokea vizuri, maana ninyi ni wakubwa, mngeweza kutunyanyasa. Tulipokelewa vizuri sana kwenye kila ofisi, kwa kweli walitunyenyekea. Nadhani kwa sababu ya Mungu tu mliye naye. Naomba mnifikishie asante kubwa sana kwa viongozi wa chama, viongozi wa kiserikali. Tulizunguka kila ofisi kote tulikofika. Naomba mnifikishie. Baba, wewe ni mwakilishi, naomba useme kwamba tunawashukuru sana wote.